Kosa wiki 2 hapo.
Haiwezi kurudi tena. Vile tulimfanya shughulikia mtu mpaka anasema kwa mwalimu, mimi sitakuwa nimealikwa pale. Kumbe uongo.
Haya. Three.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratan min ar-rusuli baghaya min ahli al-ilm yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhu ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-ama. Ashhadu an la ilaha illa Allah huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara khalqan yura ka Muhammadin baina al-wara. Nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa 'azamata Sulaiman wa basata Yahya wa rahmata Isa fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha dhulma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi ghurri al-mayamin alladhina jahadu ma'a rasulillah wa man salaka sabilahum ila yawmi dini. Amma ba'd. Ama kwa hakika shukurani za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu muumba wetu, na sina budi kumtakia rehma na amani na maamkuzi za ziada zimwendee kipenzi jemedari kiongozi wa umma huu, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, Habibur Rahman, nabiyuna wa khaliluna wa ustadhuna wa muallimuna wa qudwatuna wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah, kipenzi wetu, mwalimu wetu na kiongozi wa zama hizi, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na manabii wote 124,000, tunasema wasalamun ala mursalin, na amani iwe pamoja na mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Vipenzi mnaofuatilia na kutizama kipindi yetu Ulimwengu wa Kiislamu, kipindi ambayo kwamba inakuletea mijadala tofauti tofauti. Leo tutakuwa na mada yenye inwani sherehe kuhusu sherehe ya Pasaka. Sisi Waislamu tunaamini Banu Israil walivukishwa mto Nile, wakaokolewa na Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaokoa kwa sababu walitoka katika mkono wa udhalimu Misri na kufika Kanaani. Naposema Kanaani sio ile Kanaani ile, sio hii Kanaani ile ya Mwenyezi Mungu. Wa idh bawana li bani Israila al-bahra, Mungu anasema tulipofungua barabara 12 na Mungu akawavukisha pass over. Kuna Pasaka kama ile ambayo kwamba Banu Israili ilikuwa ni siku yao ya kuadhimisha na kukumbuka. Na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallam pia alituhimiza tufunge katika hii mwezi ni Muharram ama mwezi wa Habibu, tarehe 9 na 10. Mtume anasema ametuhimiza tufunge.
Unajua unaongea vitu vya maajabu maajabu tu hapa. Askofu anakuangalia na shangaa.
Ndio tunakuja hapo,
Unajua yao ni ile ya kubeba miti misalaba.
ndio tutajua kinaga ubaga leo Wayahudi na Wayahudi bonoko. Mimi nazungumzia Banu Israili wale. Mtume anasema hiyo siku iadhimisheni kwa kufunga. Na Rasul anasema wallahi na mimi ningeidiriki kufika hiyo mwaka ningefunga. Na niona insha Allah ikifika ni yomu shura. Yomu shura sitafunga. Mimi Yahya nitafunga siku ya 9 na siku ya 10. Na tunakumbuka ni ile siku Mungu aliwaokoa. Na ukiangalia hii Pasaka hata Nabii Isa pia alifanya nini?
Alisherehekea.
Aliisherekea. Hiyo sasa ni ile kudwa ambayo kwamba hata sisi Waislamu tunakubali. Sasa kuna hii ambayo kwamba ilibuniwa. Oh, sijui damu nini. Sasa Wayahudi wote wale unawajua na wale umekutana na wao, nazungumza maneno haya mbele ya kamera bila ya kuogopa contradiction yoyote. Hakuna Myahudi anasherekea hii Pasaka ya kufa na kufufuka. Ati kuna Good Friday na
Na Easter Monday.
hawa wanaosherekea, na kama anajiita Myahudi ni Myahudi bonoko. Sasa leo tutajua kama askofu hapa amekuwa akisema unajua mimi ni Mesaya, nashuka, sijui yale alipewa Musa. Leo ndo tutajua leo hapa kinaga ubaga kama ni bonoko ama ni oriji. Kwa hiyo tunajadili mada kwa inwani ya Pasaka. Karibu Takuwa hapa na Dr. Gerishon, tunamheshimu sana. Ni mtu mwenye elimu yake na upeo wa elimu na hikma, na pamoja na hiyo amesomea Biblia na utafiti na historia, na ni mtu ambaye kwamba ana cheo chake na ni kiongozi na ni mwalimu pia, anafundisha Biblia, usione huyo ana wanafunzi, na pia ni khatibu katika makanisa hizo za Messianic na ni kiongozi. Tutakuwa naye hapa leo, tunajadili Pasaka. Hii Pasaka ya kufa na kufufuka kwa Yesu, sherehe ya Pasaka. Je, Biblia yatambua? Je, hii sherehe inafaa kushikwa? Na je, yeye anaamini kufa na kufufuka kwa Yesu? Na hizi masiku, kwa sababu kuna Ijumaa wanasema ndio alidondoshwa hiyo siku
Saa 9.
na kufikia Jumatatu asubuhi, Jumapili jioni, alafu Jumatatu wanasherekea, ndio wanasherekea hiyo Jumapili akafufuka kutoka kwa wafu, na kutokea hapo ikatimia yote.
Wanasema Jumapili alikaa kaburini siku moja na nusu.
Wanasema yote ilitimia wapi? Msalabani. Na Mwokozi baada ya kufufuka, hiyo ndio imani yao. Sasa hii masiku pia unaamini Ijumaa, kisha Jumapili, Jumatatu na akafufuka na akapaa. Utueleze hii sherehe kwanza, base kwa mada. Ile Pasaka utatuambia kama unashika ile ya Musa. Ile sana ita determine kama tunaongea na Myahudi mwenyewe ama ni bonoko.
Ama Bonoko.
Alafu hii ya pili hii ya kufa na kufufuka kwa Yesu, ambayo kwamba ni ulokole umetengenezwa na kuandaliwa. Sio unaniangalia mimi, sijakufanya kuwa Mkristo. Angalia kamera alafu tupatie. Karibu sana kwa dakika yako 7.
Asante sana.
Naam.
Baruch atah Yahweh Eloheinu melech haolam. Shem kevod malkuto leolam vaed. Vashem Yashua Hamashia Isha Shalom. Mode ani ifeineka melech haive kayam sheke zata vemishmarti bichemla raba emunateka. Avinu shebashamaim yitkadesh shimka tavo malkuteka ye ase ratsoneka na asa uva arets et vashamayim. Ten lanu hayom lechem shukeinu yuselak lanu et ashmatenu kaasher. Baada ya kusikia vijembe shoka ambazo zimerushwa hapa na Sheikh Yahya Ibn Sharaf, napenda niseme kwamba Waibrania, hata nitumie neno Waibrania kwa sababu unaposema Mayahudi hiyo ni kabila moja tu umeshika, umeacha wengine 11 nje, na ni jambo ambalo nimeona watu wengi hawajalifahamu vizuri. So ukiingia katika madhehebu ya Jumapili utakuta wanasema the Jews, Wayahudi, Mayahudi. Sasa unaposema Mayahudi ni kabila moja tu hiyo unazungumzia, umeacha wengine 11. Kwa hiyo acha nitumie neno Hibrania kwa sababu inashika wote Banu Israel kama vile alivyosema pale awali. Leo tuko mwezi wa 7 kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa hesabu zote za Israeli, tuko mwezi wa 7 ambaye inaitwa Tishrei au ukipenda Ethanim. Tishrei au ukipenda Ethanim. Leo ni tarehe 4 ya mwezi huo wa 7, na siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya Yom Hakipurim. Yom Hakipurim kama alivyosema ni siku ya kila mtu kufunga. Hatufungi kwa sababu kuna tabu ama kuna shida yote, ni kufunga ya shukrani, bimana Yawe Elohim aliwakomboa Waibrania wote kutoka kwa muovu aliyekuwa anaitwa Haman. Na Haman alikuwa katika utawala wa Uajemi na alikuwa amepania kuwaua Waibrania wote kwa siku moja. Kwa hiyo malkia aliyekuwa wakati huo ambaye alikuwa ni mmoja wao anaitwa Hadasa, ama ukikuja kwa Biblia hizi ambazo zimetafsiri vitu zao wanamuita Esther ama kitabu cha Esther. Sasa katika kitabu hicho cha Hadasa ama Esther ukipenda, Haman alipanga kuwaangamiza Waibrania wote kwa kuwaua kwa siku moja, na alikwisha pewa muhuri, akapiga muhuri kwa kila sehemu, akatuma barua kila sehemu. Sasa kile alichokuwa anasubiria tu ni idhini ya mfalme Ahasuero, na kwa namna ya mipango zake Yahweh Elohim hakujua wala hakuwa na dhana ya kwamba malkia mke wa mfalme Ahasuero ni Muibrania. Kwa hiyo wakati alipokuja kuitisha idhini ya kuwaua kwa kuwamaliza, kwa kuwafuta watoke chini ya jua Waibrania, kama vile kumekuwa na rais mmoja ambaye amejiuzulu, amekuwa na ndoto za Alfulela, anaitwa Ahmadinejad wa Iran. Amekuwa na ndoto za kubahatisha bahatisha ya kwamba anaweza kuwafuta kutoka chini ya jua Waibrania. Hizo ni ndoto ambazo haziwezekani. Hitler alijaribu kuziota akaambulia patupu kujinyonga. Kwa hiyo Mwibrania si mtu wa kuchezea chezea. Kama vile naona hapa Sheikh Ibn Sharaf anataka kuwachukulia kimandazi mandazi ama kikashata kashata ama kisimsimu. Hawa si simsimu ama kashata unatafuna unamalizana nao. Hawa ni moto kubwa ya kuotea mbali Waibrania. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu jamaa alipoingia kwa mfalme kuomba ruksa ili awaue awafute kutoka chini ya jua, ikafanyika kwamba hiyo hiyo siku mke wa mfalme pia amekuja na kilio baada ya kufunga siku tatu, kupresent kilio chake kwa mume wake, na sio kama mume wake tu, bali kama mfalme wa Uajemi. Sasa alipotoa kilio, mfalme akajiuliza, ni nani huyu anamsumbua mke wangu, kipenzi cha roho wangu? Ni shida gani yako nayo? Sasa Malkia Hadasa alipotoa ile kilio chake, mfalme akauliza, ni nani huyu anataka kuangamiza Wayahudi? Na wakati huo ilipata Haman ameshaingia chumbani pia ameketi kando ya mfalme. Ndiposa malkia akasema, ni huyu ambao unamhesabu kuwa rafiki yako Haman ndiye anataka kuangamiza mimi na watu wangu. Sasa mfalme akatoa hukumu juu ya Haman na nyumba yake na mali yake yote, na hukumu aliyowapangia Wayahudi Waibrania ikamrudia yeye na familia yake na ukoo yake. Kwa hiyo siku hii ya Pesach, kama vile anavyosema mwalimu, bado kuna miezi zingine 5 mbele, hatujafikia Pesach. Bado kuna miezi zingine 5 mbele ndio tuweze kuifikia. Lakini tunapoizungumzia Pesach, nimesikia mwalimu anasema ati Allah Subhanahu wa Ta'ala alifungua njia 12. Sasa mimi nashangaa hizo njia 12 alizifungulia wapi? Si hatujawahi sikia kitu kama hiyo katika Biblia. Kile si tunafahamu fika, na akasema kwamba Wayahudi walivushwa mto Naili. Yaani Mwarabu, imla yako hii hutaiacha wewe Mwarabu, kuwekelea tu maandiko na kusema vitu hakuna. Hii imla hutaiacha kabisa. Kwa sababu hakuna katika hadithi zozote, hata katika ukisoma Talmud ambayo iko na volumes 50,000. Talmud iko Talmud Yerushalayim na kuna Talmud Habavel. Sasa ukisoma hizo Talmud mbili ambazo ziko na volume ya maneno 50,000, hauwezi ukapata mambo kama yale ambayo nasikia hapa ati Allah alifungulia Banu Israel njia 12. Hizo ni mambo zimetoka wapi? Nafikiri Mwarabu ana tabia tu ya kuleta guesswork zake ku counterfeit na kuvuruga imani ya Kiebrania. Lakini julikane hapa kwamba wana wa Israeli walifunguliwa bahari ya Shamu, sio njia 12. Walifunguliwa bahari ya Shamu, maji yakakaushwa, Moshe na wao watu zaidi ya milioni 3 wakavuka wakaenda ng'ambo ya pili. Na Kanaan walioienda ni Kanaan ya ardhi, si Kanaan hii ambayo tunarushiwa juu ya hewa hata tujui iko wapi, kulingana na Mursalin huyu ambaye ametuambia hapa. Sasa mimi sijaelewa fika vizuri ya kwamba hizi habari kwamba Myahudi alivuka mto Nile zimeandikwa wapi? Mimi nashangaa hata hizo ni habari gani? Hakuna maelezo wala masimulizi kama hayo katika Talmud zote mbili. Nimekuambia Talmud ha Yerushalayim and Talmud Habavel. Hakuna. Katika Mishna ambayo ni ya tatu unaweza pata habari hizo za Waibrania. Katika Mishna hakuna. Katika Mikdash hakuna. Katika shule zao yeshiva, katika yeshivaim za Waibrania zote hakuna habari kama hizo. Kwa hivyo mimi napozungumzia Pasaka, Pasaka ni kitu gani? Pasaka ni wakati mauti iliwavuka wana wa Israeli, iliwapita wana wa Israeli wakiwa Misraimu. Na wakiwa pale Goshen, mauti ilipowapita, mauti ikaelekezwa kwa Wamisraimu, kwa Wamisri, Banu Misraimu. Sasa hiyo ndio sherehe inaitwa Pasaka. Na Pasaka hiyo ni mwanakondoo alikuwa anatolewa kafara, mwanakondoo asiyezidi mwaka mmoja. Huyo mwanakondoo alipokuwa amekwisha kutolewa kafara, damu yake ilitumika kupaka kwenye vigingi vya milango. Kwa hiyo nyumba ya Wayahudi wote Nyumba ya Waibrania wote ilikuwa imefunikwa kwa damu. Hiyo kabisa iko hapo. Kwa hiyo wakati Habibu Ibn Sharaf anasema ya kwamba hakuna Mwibrania ametumia damu, sielewi hiyo elimu ameitoa wapi. Myahudi wote wanafahamu fika ya kuwa damu ya mwanakondoo ndiyo ilitumika kupakwa kwenye vigingi ya milango, na malaika wa mauti alipopita saa 6 usiku aliwavuka wote na akawaua wa Misri, wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Pesach ni sherehe ya kukumbuka hukumu tuliyopaswa kupewa, lakini hukumu hiyo ikapitilizwa, haikutupata sisi waaminio. Hiyo tu ndio kwa kifupi ndio sherehe inaitwa Pesach. Wakati Mwokozi amekuja, Yeshua Hamashia, wanamuita Yesu kwa upande wa Waroma, wanamuita Jesus huko kwa Uingereza na SDA na hizo dini zingine na hizo Biblia zingine ambazo zimetafsiriwa, wanamuita Jesus. Wakati Yeshua Hamashia amedhihirishwa, nini inafanyika? Ametoa damu yake kwa mwili usiokuwa na mawaa, dosari, kunyanzi. Nafikiri huyu ndiye mtukufu wa daraja. Huyu ndiye mtukufu wa daraja, sio Muhammad kama vile Ibn Sharaf amejaribu kumnyang'anya cheo yake. Na wanabidia kumnyang'anya Yeshua cheo zake zote. Mimi hata sijui kunaendaje hapa. Kila cheo ya Yeshua wamemnyang'anya, wamempea Muhammad. Lakini julikane kama hizo cheo zote, kipenzi wa daraja, kiongozi wa hii kizazi, mwenyekiti wa manabii wote, mwalimu wa walimu, Rabinu Harabaim, ni Yeshua Hamashia. Hiyo ijulikane kabisa. Kwa hiyo huyu ndiye damu yake isiyokuwa na kunyanzi, dosari wala mawaa. Wakati ameitoa kwa hiari, si kwa mapenzi ya mtu, kwa hiari, wakati ameitoa inatufunika, inatuosha. Lakini mwalimu amegeuza, anasema ni ushuhuda. Sasa sielewi ni ushuhuda kiaje. Damu hiyo ndio inatunenea mema kuliko damu ya Abeli. Damu hiyo ndiyo wakati imetufunika, hukumu zote zinakuja na zinaweza kutupita. Kwa hivyo kwa kifupi tu nimeelezea habari za Pasaka, na hiyo ndiyo ibada ya Pesach. Wayahudi wanaishika, Wamasihi wanaishika, Wakristo wanaishika, ndio, japo kwa upotovu fulani. Wanaishika kwa mafundisho ya Kiroma ya kupotea, kwa sababu vile wanavyoweka hiyo ibada inakuwa imevurugika katika sehemu nyingi. Lakini Pesach, Passover, ilikuwa na misingi yake na mikakati yake na daraja zake za kuitekeleza.
Nafikiri huyo ni Dr. Gerishon. Dr. Gerishon, kwanza unatakana uzingatie lengo ya jalsa hii, lengo ya kikao.
Naam.
Na unapotizama kamera, sijakupa muda utoe ushuhuda. Kwa sababu wanaokusikiza, hasa huyo anayekusikiza amekaa hapo. Wewe mara mwenyekiti, mambwembo zake amesema hivi. Wanaokusikiza sasa hivi akitaka elimu watatoa wapi? Hujatoa hata andiko hata moja, yote ni ushuhuda.
Maneno yake yote ni moshi.
Hajatoa hata andiko hata moja uthibitisho, katoa ushuhuda. Hii ndio tunaita ushuhuda sasa.
Ushuhuda sijatoa.
Kwa sababu kwa mfano, kaanzia kuanzia mwanzo. Hebu kuwa na kanuni ya ualimu. Hebu simama kwenye mistari ya maandiko. Wewe umetoa ushuhuda, ilikuwa hivi, walipita kwa mto Shamu, ungetoa andiko. Wayahudi, wewe unasema hivi, sio huko, sio mto Naili, walipita, ungetoa andiko.
Alafu anasema sio mto Naili na anamshangaa kwa sababu Naili imetokea hapa pao Kisumu.
Naam.
Hapa unaona hii nini bahari hii nini inaitwaje? Lake Ziwa Victoria.
Inatenga.
Ndio chanzo cha River Nile. Na yeye mwenyewe ametoka pale Ziwa Victoria, lakini anatupeleka Shamu. Shamu ni wapi?
Anatupatia hiyo andiko. Kwanza hujawathibitisha kwa sababu hawa wanaokaa chini wanakaa ni wanafunzi wazuri sana, wanakusikiza. Na mimi sijapata malalamishi mara moja wala mbili. Historia tunaweza kubali uongee kwa sababu historia inajirudia na historia ya tabia unatuma kwa unaenda kwa unaangalia kwa vitabu.
Na inajulikana.
Unapozungumza kuhusu dini, hebu stick kuthibitisha. Alafu sasa hapo umezungumza hakuna Muibrania wala Myahudi anasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu. Unaongopea mbele ya kamera. Wewe umetoa wapi kusherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu? Pasaka ndio mada ya leo.
Alafu angalia
Pole pole na kuongeza dakika ngapi? Tizama kamera tena kwa ushahidi wa maandiko. Kwa ushahidi wa maandiko.
na pia ningeomba wakati anatizama kamera pale, Wasikilizaji kwanza Waislamu wanasubiri sana uthibitisho kwamba Yesu ndiye mtukufu wa daraja.
Naam. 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 Hiyo itakuwa ni mada ya pili. Hiyo ni mada ya pili. Hiyo ni mada ya pili. Achana mada. Hiyo mambo ya utukufu wa daraja na ni kiongozi wa zama hizi. Hiyo itakuja baadaye, tutamthibitishia mpaka vile wanasayansi wanavyomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasayansi wenye elimu yao.
Naam.
Hiyo ni mada ya pili, usichanganye mada. Hatujadili Mtume Muhammad, mweke kando.
Naam.
Mtume amekula nini yenu bwana? Amewaibia nini bwana? Mtume ndio mtume wako. Na ndio ona leo Mtume amekufundisha hivi, msiwaingilie wanawake wenye hedhi wakiwa katika masiku zao.
Yeshua ametafsha tuambie hiyo.
Utatupatia andiko. Utatupatia andiko. Sasa hiyo Talmud unatetea. Na umesema tizama pale waambie watu kuhusu Pasaka ya kufa na kufufuka kwa Yesu kiongozi.
Na kufufuka.
Hii ushuhuda tuachie watumishi huko kanisani. Hapa ni jalsa, watu wallahi watu wanataka ilmu, wanataka maandiko. Andiko fulani imesema hivi, andiko fulani imesema hivi. Tunafungua na sisi tuko na vitabu hapa.
Maandiko nimetoa, ila Habibu Ibn Sharaf kawaida yake ni kuipigia juu ya hewa itoe vumbi. Sasa andiko nimetoa na nimesema kwamba Pesak akisoma katika Shemoth Eser ve Stein, yani Kutoka 12, anzie pale aya ya kwanza asikie inasemaje.
Kutoka 12:1.
Naam.
Bwana akanena na Musa Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Naam. Naam.
Aya ya 3 inasema hivi, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa heshima ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba kwa nyumba moja.
Naam. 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 Naam.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watu wa mwana-kondoo, na kwa kadri ya hesabu ya watu na kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Naam. Naam.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila
Hana hila,
mume wa mwaka mmoja,
kondoo wa mume wa mwaka mmoja.
mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka katika siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watachinja jioni.
Naam. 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 Basi tuachie pale. Sasa hii inaitwa shadow picture ya kile Yeshua alifanya katika maandiko ya Mathayo, katika Marko, katika Luka na Yohana. Pasaka inafanyika mwezi wa kwanza wa Biblia, inaitwa Aviv. Na mwezi huo wa kwanza ikifika tarehe 10, kondoo huyo huo alikuwa anachaguliwa. Ndiposa Yeshua Hamashia aliingia Yerusalemu kwa shangwe na vigelegele tarehe 10 ambayo hii kondoo inachaguliwa kwa mujibu wa Kutoka 12. Siku ya 14 jioni, siku ya 14 jioni. Kwa hivyo kuna siku 4 za kumkagua huyu mwanakondoo. Ndiposa wakati Yeshua alipoingia Yerusalemu, watu wakasema Hoshia na El Elyon, Hoshia na El Elyon, Baruk haba Bashem Yawe. Walisema hivyo katika Injili, yani hosana kwake aliye juu, hosana kwake aliye juu, amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Kwa hivyo wakati ambapo Yeshua ameingia Yerusalemu siku ya 10, alikaa pale siku 4 akikaguliwa kama vile kondoo alivyokuwa anakaguliwa siku 4 kuanzia tarehe 10 hadi 14. Jioni yake ndiyo sasa akaangikwa kwenye mti. Na alipoangikwa kwenye mti akawa ametimiza ile picha ya yule kondoo alikuwa amechaguliwa kutoka kitabu ya Kutoka 12. Kwa hivyo yeye anatimiza practice ambayo Wayahudi walikuwa wamepractice for more than 1500 years. Kwa hiyo tunaona kwamba alitimiza, alikuwa ni timizo ya lile tendo Waibrania walifanya wakiwa Misri.
Nimetoa andiko, natoa ushahidi na ninaonyesha na ninaelezea. Dakika ndio nimenyongewa na pia inapigwa kivumbivumbi juu ya hewa, lakini ni sawa vile vile.
Kiongozi Dr. Gerishon Odare. Mimi nafikiria watu hapa wanataka kujua Pasaka ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Unajua nini? Nauliza hivi swali kidogo. Bwana Yesu mtoto wa Mariam alikula Pasaka?
Alikula nao meza Pesaka.
Alikula Pasaka.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Sasa sitaki hiyo Passover. Hata sisi Waislamu hatuna shida na Passover, kuvukishwa na kuletwa Kanaani. Kufa na kufufuka kwa Yesu, hii Pasaka, hii sherehe ambayo kwamba kuna Good Friday,
Naam.
Mpaka Easter Monday.
Easter Monday. Hii ndio nataka kujua.
Hiyo ni ya Wakatoliki, hiyo si maandiko. Hiyo ni Catholic unazungumzia.
So hiyo ni badia.
Hiyo ni sherehe ya Wakatoliki wamejibunia wenyewe, hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia.
Eh?
Hakuna sherehe inaitwa Easter Sunday, hakuna sherehe inaitwa Good Friday na hakuna sherehe inaitwa Easter Monday. Hakuna kwa maandiko matakatifu, hamna.
Yaani hao Wakristo wote wanakuangalia?
Nasema hakuna hiyo sherehe, hamna. Hiyo ni kitu bandia, hakuna.
Eh?
Hiyo ni bandia, hakuna. Sherehe inaitwa Easter Sunday, hakuna kwa Biblia. Sherehe inaitwa Easter Monday, hakuna kwa Biblia. Sherehe inaitwa Easter Monday, hakuna kwa Biblia. Hizo ni upagani zote.
Good Friday.
Yaani sherehe ya matawi
Sherehe ya matawi ilikuwa hiyo, ndio nimekuambia tarehe 10 watu waliimba kwa matawi wakisema El Elyon Hoshiana, El Elyon Hoshiana, Baruk Aba Bashem Yawe. Hiyo ilikuwa.
kidogo. Hebu acha nipasue, tufanyie operation.
Naam.
Hawa wanaamini
Hii unayosema ni Palm Sunday.
Ijumaa huyu alikuwa msalabani na jioni wakamtoa, akamdondoa, akazikwa. Kwa siku ngapi? Vile imani yao wanaamini.
Maandiko inasema
Akafa kwa siku ngapi?
3
Na jioni yake akafanya nini?
akafufuka,
Na siku ya hiyo ya Jumatatu akafanya nini?
akapaa.
Hiyo ndio tunazungumzia hiyo sherehe.
Haiko kwa maandiko. Hizo ni maeneo ya maneno ya Catholic.
Wewe uamini kama Ali alikufa?
Nini? Huwezi sema ni Mwokozi alikufa. Alikufa aje?
Eh?
Alikufa aje?
Hakufa.
Hebu angalia kamera bana. Hawa Wakristo bana.
Hapana, hiyo neno haitumiki. Yawe Elohim akufi, anakufa aje?
Yaani utakwambia Wakristo wote wanaangalia Yesu ja.
Ni matamshi mabovu, mafundisho mabovu hayo.
Wewe Yusuf. Kabeba msalaba, kaelekea Goligotha, kabeba msalaba, yote yakati. Yaani yote yalitimia
Lakini
Hamna maneno ndio yanapia na
akafa.
angalia askofu mwenyewe anafanya tuchanganyikiwe hapa, kwa sababu katika maneno yake ya Pasaka hapa ametaja Pasaka ya pili ambayo ni Pasaka ya kutundikwa msalabani.
Naam. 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 Naam.
Alafu tena sijui tena mwisho anasema huyu aliyetundikwa pale hakufa.
Anapinga.
Sijaelewa elewa imani yake vizuri.
Unajua lengo ya sherehe kidogo. Lengo ya hii sherehe yao, hii sherehe.
Naam.
Na hiyo Good Friday mpaka Easter Monday ndio wanaita Pasaka. Na lengo hawasherekei ati uzuri wa Ijumaa na masikitiko ya Jumatatu.
Ndio kufa na kufufuka.
Wanasherekea Mwokozi kufa na kufufuka na kupaa.
Na kufufuka.
Na baada ya kupaa yeye yote wanasema yakatimia. Kwa hiyo hata akitenda dhambi, akienda akiokoka, nani anabeba dhambi?
Yesu.
Hiyo ndio sasa nataka uangalie kamera hawa.
Kuna kitu hawaelewi hawa. Na kila hawaelewi ni hiki. Neno kufa kwa Kiebrania ni mauvot. Neno kubwa sana hilo. Neno kufa, neno to die. To die in Hebrew is to mauvot. Kwa hiyo Mwokozi hapatwi na mauvot. Hana uharibifu katika chembe chembe ya mwili yake. Hana uharibifu.
Yesu yuko hai.
Hana, yeye yuko hai siku zote. Hakuna siku mtu amemuua. Nani anamuua Mwokozi?
Kidogo,
Kidogo gani tena?
hebu kidogo, hebu kidogo dokta. Yaani hajafika, hakuna mtu alizikwa hapo.
Hakuna mauti imepata Mwokozi, hamna.
Hii
Hiyo siku
Ni watu hawaelewi maandiko.
mambo ya Yusufu akapewa mwili wa Yesu akaupeleka kwenye kaburi.
Ukisoma, hebu soma Mathayo 12:40 ndio ujue Mwokozi afi.
12:40 hiyo.
Naam.
unajua mimi ameniacha katika njia panda. Sijui nirudi nyuma au niende mbele.
Soma 12:40.
Vile mimi naona huyu ataingia kwa Uislamu. Hii imani yake inakaa ya Kiislamu.
Mathayo sio?
Hamna, ni Biblia. Mathayo 12:40.
Kitabu cha Mathayo mtoza ushuru 12 40.
Naam.
Niko hapo.
Naam.
40 nasema nini? Nasema hivi. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adam atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Naam. Hiyo ndio neno hiyo ndio maandiko sasa, hiyo ndio maandiko. Atakuwa katika moyo wa nchi. Si ati atakufa, hapana. Hiyo neno itumike kwa Mwokozi. Na mnapotumia neno kwa Mwokozi ndio mmeharibu nayo injili kabisa. Ndio unaona kina Wambogo Wambogo hapa wananyanyuka nyanyuka wanaruka juu ya shingo zetu. Kwa sababu natumia neno vibaya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati inasema Elohim ndiye anauisha na yeye ndiye anaua. Kwa hivyo yeye hapatwi na mauti. Hiyo isikike kwako vizuri na uelewe kupanga maandiko vizuri, uache kupepesuka. Yeye mwenyewe kwa tamko lake katika Luka amesema ya kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hajasema nakufa. Hiyo maandiko wewe unatoa wapi?
Dokta. Ina maana yeye kwanza ndio Mungu anapeana uhai na
Yeye ndiye anapeana uhai, naye anamuua. Nani anamuua?
alafu bado ukaacha hapo anapeana baba gani?
Na bado anapeana roho yake kwa Baba.
Nimesema hujaelewa hapo. Nimesema tamko ile anatumia haina mauvot, haina mauti.
Hapo unatuchanganya askofu.
Hiyo ndio mimi nasema.
Oh. Wasikilizaji, nafikiri tulikuwa kwenye maradhi ya malaria. Sasa hapa imetokea tena sio malaria, hii ni Ebola. Kumbe dokta ameficha Ebola.
Ebola gani?
Eti sasa kwa sababu hakufi ni Mungu.
Amemfanya Yesu kuwa Mungu pia.
Yusufu, nakupa dakika ngapi? 5. Sasa naona hiyo malaria hiyo tuweke kando. Hebu tudili na nini? Na Ebola. Kumbe hii yote hajakufa, hajazikwa.
Sasa kama dawa ya homa ndio Yusufu ajui, Ebola tatibu wapi?
Ni hivi, Pasaka tumemaliza nafikiria. Kwa hiyo hawa wanaosherehekea Good Friday,
Hizo ni ibada za kipagani.
hebu waambie, wapatie nasaha.
Hiyo ni upagani tupu. Hakuna ibada kama hiyo. Na utupatie verse, tuma hapa verse kwa studio. Tuma verse kwa studio tuambie ndio hii verse inasema msherehekee Easter Monday. Hiyo neno tuione Easter Monday. Neno Easter Sunday, tuma verse kama unayo. Unajua unaweza fura tu hapo nyumbani bure. Tuma verse kama unayo.
Mwenyekiti, mimi naona Pasaka hatujamaliza.
Na utupatie verse inasema Good Friday. Verse unayo kwa Biblia. Maana Biblia iko na verses 31,102. Sasa Genesis to Revelation, tuma verse inayozungumzia hizo ibada za kipagani mnarukia rukia hapa. Na tena ujue huyo Mwokozi amesulubiwa Friday, huyo Jesus wenu wa Friday. Amefufuka Sunday asubuhi. Hiyo sio 3 days and 3 nights. Huwezi pata 3 days and 3 nights between Friday na Sunday.
Hiyo ni siku moja na nusu.
Hiyo ni 1.5 day. Na maandiko yanasema awe 3 days and 3 nights in the belly of the earth. Kwa hivyo tuache hizi kiherehere za kurukaruka ovyo na hatuna maandiko.
Kwa hajakufa wala hajazikwa wala hajafufuka.
Mauvot haipati Mwokozi. Hiyo ndio mimi nakwambia.
Oh.
Kabla nitoke huko, mimi nataka nifute hii mambo ya Pasaka, hata naye nimtoe ndani.
Pasaka.
Wacha Pasaka ya kufa na kufufuka kwa Yesu ambayo amesema ni upagani na haipo, ni bwebwe za watu. Pia yeye mimi namtoa kwa Pasaka ambayo anadhani yeye yuko ndani.
Kwanza ujue huyu, ujue kidogo.
Gani hii ya mito mimi ya njia 12?
Hiyo nakupea ndani.
Ya njia kwa aya gani?
Tunakuja, utapewa aya.
Aya toa kwa maandiko ya Biblia.
Hapa sisi tunazungumza kwa uthibitisho, utapewa aya. Ujue kwanza huyu yeye kama wacha hiyo mambo ya Uyahudi sijui Ibrania, toa huko. Waachie watu sherehe yao. Wa ugenini waachie sherehe yao.
Ndio.
Huyu sasa ametuacha katika njia panda. Hataki kushika huku wala kushika huku.
Hayuko kila mahali ameweka kando.
Sasa sisi tunaenda kwa ushahidi. Nitamkaribisha, nitampa dakika 5 kwa Ustadhi Yusuf Wambogo, dakika 5. Mada kwanza tumalize Pasaka, alafu tutarudi katika Ebola, maradhi hii ambayo kwamba imeibuka baadaye.
Mi natibu yote kwa pamoja, maana mimi ni tukifika upande huu wa maandiko ni daktari zaidi ya Daktari
Ebola. Ebola ujue iende na itabidi tupige sindano tu kwa sababu dawa.
Gerishon. Ebola inataka inatibiwa moja kwa moja.
Homa hujatibu, Ebola utatibu kweli?
Bismillah.
Naomba unisomee kwanza kwa ajili ya wasikilizaji wetu wafaidike, na pia tumfaidi askofu hapa kimaandiko.
Naam.
Alisoma kitabu cha Kutoka 12:1. Naomba unisomee 12:43 tupate sheria na amri ya hiyo Pasaka, tuone kama yeye yuko ndani. Nasikiaga Myahudi mweusi, tuone kama yuko ndani kwanza.
Amna, huyu ni inasema hivi
Nasemaje 40? Naam.
43.
12:43 kitabu cha Kutoka, Exodus.
Naam.
Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa na Haruni, Amri ya Pasaka ni hii:
Aha. Amri ya Pasaka, Mungu analeta amri, imetoka kwa kinywa cha Mungu, anapeana amri, anasema ni gani?
mtu mgeni asimle,
Mtu kutoka Kenya kama huyu ambaye yeye si Muisraeli asimule.
Sikiliza amalizie haya. Sikiliza haya, sikiliza haya.
Teremka chini.
lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote aliyenunuliwa kwa fedha,
Ndio. Labda awe akanunuliwa, huyu hajanunuliwa bado, labda kapewa pesa akawa Myahudi.
Endelea, endelea. Wacha asikie, wacha asikie.
ukisha kumtahiri,
Tena sharti lingine, asiyetahiri asikule Pasaka. Maliza andiko.
ndipo hapo atamla Pasaka.
Nimepashwa tohara.
Ndio.
Akaaye kwenu hali ya ugeni, na mtumishi aliyeajiriwa asimle Pasaka.
Ndio. Kwa hivyo mgeni yoyote asiyekuwa katika hao Waibrania asikule nini?
Pasaka
Asikule Pasaka. Ila kama yeye amenunuliwa kwa fedha, anaishi kule, alafu amepashwa tohara, ndio anakula nini?
kidogo, labda ni mtumwa
Sasa Gerishon amekiri tohara yuko ndani yake, hamna matatizo.
tohara lazima, lakini hii nyingine hii
Nilipashwa tohara 89. Gani?
Hii ni mgeni,
lazima we ni mtumwa
Hamna. Sasa anayenikaribisha mimi ni mtumwa wa Yashua, si wa huyo Myahudi physical. Mimi ni mtumwa wa Mwokozi wetu.
na ndio maandiko yakatueleza.
Na ndiposa nyaraka zote za Mtume Shaul zinasema Shaul mtumwa wa Yashua Hamashia. Kwa hivyo tumekuwa watumwa wa Yashua, yeye ndiye ametununua sasa.
Unajua, na ndio Yohana wa Zebedayo,
Na na Biblia inasema hajatununua kwa fedha wala dhahabu, ametununua kwa hiyo damu. Imeandikwa hivyo katika maandiko. Kwa hivyo nimequalify kula hii Pesaka.
naye Yohana wa Zebedayo, sikiliza bwana askofu, Yohana wa Zebedayo anakudisqualify kabisa katika 3:9 Ufunuo. Anasema nakupa wale ambao ni wa shetani, wanaosema kwamba wao ni Wayahudi nao sio.
wa sinagogi la ni Wayahudi.
Kwa mfano wewe saa hii twakujua kabisa wewe umetoka Dala.
Ama tuisome 3:9 Ufunuo wa Yohana semaje?
Ni somo Ametoka Dala na analazimisha.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao ni Wayahudi, bali sio Wayahudi.
Ndio. Ndio. Na huyu ni Mkenya mwenzangu, ndugu yangu Mkenya kutoka Kisumu Dala, kabila ya Mjaluo, lakini anadai kwamba yeye ni Myahudi naye si.
Sio Myahudi.
Kwa hivyo hawa
Nyinyi hamjaelewa hiyo statement. Nyinyi hamjaelewa hiyo statement.
maandiko yako wazi.
Inamalizia
Nimesema sisi ni Waibrania kwa imani, si kwa kuzaliwa.
Kwa hivyo wewe
Kwa imani mimi ni Mwisraeli.
kiroho, kiroho,
Naam,
aha.
kiroho.
naam. Na nimekuwa kuna kitu inaitwa grafted. Nimekuwa grafted. Hiyo ni Warumi 11.
Na unajua hii mambo ya roho inaleta maneno.
Ngoja kwanza. Subiri nikudunge sindano ya
Mimi namaliza.
Kidogo, kidogo, kidogo dokta.
mgando.
Hebu malizia kwanza dakika yako, alafu tutaingia kwenye ehe.
Naam. Maana tushaingia ribato moja kwa moja. Kwa hivyo kwanza tumemtoa kwanza kwa Waibrania, hayuko. Inabidi sasa kwa vile yeye kimaumbile, kimazazi ni Mkenya na ni hatari na ninamuonya kila siku. Na unajua pale kuna watazamaji wengi mpaka wale maaskari wa kurudisha kwao kila siku namuonya.
Amesema ni wa kiroho, lakini mwili inabaki hapa hapa.
Amesema yeye ni kiroho tu. Tunambakisha hapa, roho ndio inaenda Israeli.
Roho inaenda huko.
Hamna matatizo. Tuingie hapa sasa kwa anasema Yesu hapa hafi kabisa. Hiyo mimi nakubaliana naye katika pointi A. Kweli katika Qur'ani sisi katika itikadi ya Kiislamu na imani ya Kiislamu iliyo sahihi wala haina shaka ndani yake, Yesu ambaye unamuita Yeshua hakufa wala hata kusulubiwa hakusulubiwa, ila ameharibu kabisa na inabidi adugwe shindano, kwa sababu amemfanya huyu Yesu kwamba alisulubiwa lakini hakufa, kwa sababu yeye hafi, kwa sababu Mungu hafi.
Ni Mungu.
So kwa itikadi nyingine Yesu amefanywa kuwa Mungu. Katika mada ya leo tumerudi pale pale tu mwanzo, ambayo ndio sababu ilifanya Mwenyezi Mungu alete mitume zaidi ya 124,000. Na ndio sababu inatufanya kila saa, shekhe wangu, tuwe huko mabarabarani tunafanya street dawa kwa ajili ya kuwaeleza watu kuhusiana na Mungu wa kweli.
Kuwaita watu.
Na anaposema kwamba ama tunapofika kiwango cha kudai kwamba Yesu ni Mungu, hapa tunamwaga moshi na kufuru zinaingia leo katika Lolwe TV, kwa sababu haiwezekani Yesu awe Mungu. Kwa nini? Kwanza tumesoma maandiko ya Kutoka Imesema kwamba yule atakayepashwa tohara ndiye atakayekula Pasaka. Yesu kwanza, kitu ya kwanza, ukienda 2:21 Luka, kapashwa tohara. Hivi mimi nawaza, najaribu kufikiria nani atampasha Mungu tohara? Na mwenye kumpasha Mungu tohara atakuwa katika sheo ipi?
Hebu kidogo. Hebu kidogo, hebu kidogo. Unajua kuna mapoint. Alafu dokta hapa atakujibu ujue, sio kama ati atajibu ujue.
Nahitaji jibu.
Atatoa jibu, sio kwamba ati amenyamaza, amekaa kimya. Na sio Myahudi, ni Mjaka, Osidonji.
Ndio. Myahudi kiroho, kimwili ni Mjaka.
Hapana. Ni rafiki yangu kutoka Kisumu. Antie, adhikanye, Oji Islam. Dongemano adiero. Sasa Dr. Gerishon, andiko iko kinaga ubaga. Kisoma 2:22 inasema alipomalizika siku 8 wakamshika Yesu wakamtahiri.
Siku ya nane.
Ama andiko na Bwana Yesu kutahiriwa, unaamini?
Yeshua alipashwa tohara.
Alipashwa. Na ni Mungu.
Je, Mungu anapashwa tohara?
Katika zamu ya mwili, kwa sababu alikuwa tunafundishwa kwamba alikuwa 100% na mwili ya mwanadamu. Alikuwa na mwili hii, mwili ya mwanadamu, lakini si ya mwili ya mbegu ya mwanadamu, kwa sababu hakuna baba aliyelala na mwanamke yeye azaliwe.
Mbegu yake ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya Roho Mtakatifu.
Hebu kidogo.
Ilikuwa ni hebu nijibu vile Biblia inasema, nisilete mambo yangu.
Kwa hivyo kuna Aha.
Inasema ni mystery. Mystery.
Aha.
Inasema hivyo.
Basi tuweke hivi.
Hakuna mtu anaweza elezea alikuwaje na mwili na hakuna baba aliyelala na Miriam. It's a mystery.
Aha.
Sasa nitaiachia tu hapo. Sitaki kuongeza maneno yangu.
Basi anaogopa kuzidisha ukufuru. Hebu tuweke kwa namna hii kuwa Yesu ni Mungu.
Kweli. Alizaliwa kwa uwezo.
Mungu alitahiriwa. Short and clear.
Short and clear ni hivyo.
Mungu alitahiriwa.
Alafu linapoendelea kando la kutahiriwa huyu Mungu, eh?
Yusufu. Yusufu. Yusufu.
Ukisoma Luka 2:6 alivikwa nguo za kitoto, napkin, alikuwa anajikojolea.
Hebu kidogo, hebu kidogo. Unajua daktari atakujibu kidogo.
Napkin, una haya. Una haya.
Kwani nguo za kitoto, mtoto anavalishwa nguo za kitoto kwa nini?
Una haya, una haya.
Luka 2:6.
Iko.
Una haya.
Luka
Kwamba
Hata.
2:6.
alijikojolea.
Hapana.
Kwani nguo za kitoto za kuzuia nini?
Wewe una haya kwamba alijikojolea.
2:6 Luka.
Hapana. Waliyadhu billah. Allahumma najina min ghadhabika ya Rabbi. Ya Rabbi, tuweke mbali na ghadhabu yako. Ni hasira ya Mungu hii. Bara Gerishon 2:6.
Anaharibu Luka.
Inasema hivi.
Naam.
Anataka hiyo andiko pale amevalishwa nguo. Hii sema hivi 6.
Huyu amesema napkin. Sasa usikia napkin ni gani?
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Kwanza anayezaliwa nani?
Yeshua Mesaya.
Hebu kidogo tunaiweka kwa namna hii.
Ambaye ni Mungu anazaliwa.
Yaani Mungu.
Emmanuel amedhihirishwa, si anazaliwa.
Sasa Emmanuel, hebu rudisha sasa kwa namna nyingine.
Mariam yuko maternity.
Ninasema neno linalotumiwa kwa Mwokozi ni kwamba alijidhihirisha, alidhihirishwa.
Oh. Andiko inasema kuzaa.
Alidhihirishwa. Hakuna
Andiko inasema kuzaa.
Inasema kuzaa.
anayetumia kuzaa hajaangalia neno la Kiebrania vizuri.
Inatumika na 2.3 billion.
Ninakwambia hiyo ni mambo yao. Hiyo ni mambo yao.
Unajua ni mtu mmoja. Hii Biblia ina
Kwani watu
Yaani mwenyekiti, kuna kitu moja nimemwelewa askofu.
wangapi wanasherehekea maulidi? Watu wangapi wanasherehekea maulidi? Kwani ni maandiko kwa Qur'an?
kidogo tunamalizia, inasema hivi aya 7.
Mwenyekiti, kabla umalizie,
Naam, naam.
Mbona unakwepa hapo?
yeye anaponukua na nukuu hii Biblia tu.
Naam.
The same same, si umemsomea hapa?
Anakana.
Sijanukuu hiyo.
Si umemsomea hapa? Kutoka 12:1 umesomea wapi?
Lakini ujue Gerishon
But mimi nikitoa anasema hizi ni moshi.
Ninajua zile andiko natoa kwa sababu mimi nimesoma Kiebrania kidogo. Wewe hujasoma na unarukia maandiko.
Aya kidogo tunamalizia 7. Akamzaa mwanawe. Yaani huyu mwana tuweke kwa Mungu, sawa?
Mungu akazaliwa.
Sawa.
Endelea nakusikia.
Akamzaa Mungu kifungua mimba.
Endelea nakusikia.
Ambaye ni first born.
Yaani Mungu firstborn. Akamvika nguo za kitoto, yani Mungu akavikwa nini?
Nguo za kitoto ni zipi?
Nakusikiliza.
Hebu nisaidie bwana askofu. Nguo za kitoto ni zipi?
Nguo Waibrania walikuwa na nguo zao walikuwa nazo, lakini siwezi sema zilikuwa ni za undwa na nini na kitu inaitwa wool.
Za kitoto. Na zazuia nini? Za kazi gani? Ya kuzuia nini?
Wool ilikuwa inatoka kwa kondoo ambazo Waibrania walikuwa wanazifuga.
Kabisa kama napkin tu inatoka huko.
Sawa sawa. Sasa sijasema kwamba ati Yeshua akiwa amedhihirishwa kama mwana kwamba yeye si Elohim. Yeye ni Elohim.
Ni Mungu ambaye amezaliwa.
Na ndiposa na ni malaika walikuwa wanaimba, si wanadamu.
Kidogo.
Malaika wote walitoka Shamaim.
Kidogo. Kidogo
Ngoja mwalimu, mwenyekiti.
kutoka Shamaim.
Malaika wote walitoka Shamaim hiyo siku. Si unajua wewe ukizaliwa ulipigiwa ngemi.
Hata huyu kapigiwa.
Hakuna mtu alimpigia ngemi.
Malaika ndo alishuka kuimba kuashiria jemedari wao yuko hapa chini, ameshajidhihirisha.
Andiko gani? Toa andiko.
Malaika alikuwa anaimba, iko hapo. Si iko hapo kwa Luka.
Andiko, andiko leo unipeleke kwa Masihi.
Iko hapo kwa Luka.
Leo nitakuwa Mmesaya. Atoe hilo andiko, malaika wakaimba wakashangilia hapo.
Iko hapa kwa Luka. Malaika walikuwa hapo walishangilia. Ni nini unaimbia? Wali soma andiko mahali malaika wametokea wachungaji usikie kama wakuimba.
Andiko.
Mbona unarukia hii kitu na uelewi?
Hebu kidogo.
Maandiko hana.
Gerishon.
Anaelewa, unaona ndio maana ameingia msitu.
Nafikiria anaenda vizuri. Anasema akazaliwa Mungu akavikwa nguo ya kitoto. Unajua nguo ya kitoto pampa za wazungu wanasema hivyo. Lakini hata mimi nimezaliwa huko Northeastern ndani kabisa.
Tena amesema imetokana na nini?
Huko wanatufunga, unapata mama anakata nguo yake anakufunga ili usiende kinyesi sitoke. Lakini sasa ile nguo ya kitoto ni ile ile.
Na mkojo.
Wao walikuwa na stiri Mungu asije akafanya nini?
Akakojoa, akajikojolea hivi, akachafua chafua.
Unaniangalia Gerishon?
Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Mungu akafunga nguo ya kitoto.
Si ati Mungu afunga nguo kitoto.
Sorry.
Mbona usikae kwa hiyo mada? Si ukae tu kwa hiyo mada.
Hapana. Sio, unajua
Salia pale pale, salia pale pale kwamba Ben Elohim amedhihirishwa.
nani ndio Mungu?
Ben Elohim.
Naam.
Kwa nini nani anamstiri? Mariam kwa nini anamstiri? Miriam amemchukulia kama mwanae kabisa.
Kwani hakuwa mwanawe?
Nasema kwamba yeye kwa context yake hana ile upana na ukuu kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Na huyu Elohim wako alinyonya.
Huyu ana upana na marefu yani nini ambaye amedhihirishwa kupitia yeye? Hana hiyo mapana marefu. Hakuwa nayo. Na ndiposa unaona mara nyingi akimkaribia Masihi alikuwa anampiga break. Maana haelewi. Alikuwa anataka kuchukua Masihi tu kama mtoto wake wa kawaida, na sivyo.
Gerishon.
Sivyo.
Dokta, huyu Bwana Yesu kuna wakati alimuita Mungu Elohi Elohi lama sabaktani. Elohi
Si ati alimuita Mungu Elohe Elohe la Azav. Nyinyi hamuelewi hii.
lama sabaktani.
Si la masabaktani, hiyo si Kibrania.
Inasema hivyo.
Hiyo ni Latini umeenda huko, hiyo ni Aramaic umeenda, hiyo si ya Ibrahimu.
Inasema hivyo Biblia.
Ndio maana mnakosea.
Biblia inasema hivyo. Elohi Elohi.
Si tafsiri hiyo.
Na wewe ukasema
Sasa nakurudisha kwa Kibrania, nasema la azavtan.
Maana yake
Umeelewa hiyo? Usikae mbali na hali hii, si kwamba ati sikai mbali na hali hii.
Tafsiri. Nani asikae mbali? Nani?
nani huyo asikae mbali na hiyo hali?
Si yeye ni Elohim, hata kaa mbali na hali hii ambayo amejitolelea dhabihu yake.
Aha. Aha.
Sikai mbali na hali hii, si ati usikae mbali na mimi.
Mimi niko tayari kuwa Myahudi, Mkikuyu, mweusi kutoka Central.
Aha. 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 Aha.
Akinipa andiko Yesu alikuwa kuja amejitolelea, ama Elohim alikuja amejitolelea kuwa dhabihu, alete hapa.
Sasa wewe unajua una create mambo yako kwa mawazo yako ya madrasa, alafu unataka iwe haya. Sasa
Wewe Yusufu, utaacha kuuliza maswali mengine bana.
si maswali.
Anasema
Mimi nitakuwa Mmesaya.
Yusuf anabuni swali ya kimadrasa alafu anataka iwe haya.
Lakini hiyo aya iko.
Hiyo haiwezi. Nini hiyo?
Hiyo aya nataka.
Ya kusema kwamba si ameibuni sahi.
Alikuja, wewe umesema alijidhihirisha
Hakuna.
Ameibuni sahi ndiye asiwe Mmesaya.
mwenyewe.
Hiyo aya.
Ameibuni sahi.
Hiyo aya hakuna.
Si ati ni haya, anaibuni.
Na nataka aya.
Anabuni mambo yake kwa akili alafu anasema tileta haya. Sasa hii itakuwa haya aje?
Yeye amesema, amezungumza yeye mwenyewe. Amesema Elohim alikuja akajidhihirisha, akajitoa kuwa kama dhabihu. Hayo ni maneno yake, nimemnukuu. Kamera imerekodi kule, watazamaji wanaona huko. Mimi naomba ikiwa alijidhihirisha akajitoa kama dhabihu,
Anasema hakuna.
Sijasema hakuna, ipo.
alete hiyo andiko.
Aya, toa.
Yohana, waraka wa Yohana inasema
Waraka gapi?
upendo wa mkuu namna wa gani kwa mtu kutoa uhai wake kwa marafiki zake. Iko kwa waraka wa Yohana.
Andiko hiyo.
Wangapi? Waraka wa kwanza ama?
Alafu sikiliza, andiko amesema kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake, sio mimi kutoa uhai wangu.
Iko tu hapo, iangalie.
Mimi nimeomba andiko moja, Elohim alijitolelea kuwa dhabihu kwa ajili ya kina Masihi hawa.
Atatoa, subiri kidogo. Acha tupatie andiko.
Nini hiyo?
Hiyo andiko.
Hiyo andiko Elohim alijitolelea kuwa dhabihu.
Waraka wa Yohana ngapi?
Iko hapo, barua ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo iko tu. Hiyo habari iko.
Ya tatu, ndio hii ya tatu. Ngapi?
Iko kwa ya pili nafikiri.
Askofu hana Roho Mtakatifu.
Kunaweza kutakuwa itawezekana hiyo ya pili.
Ya pili, ya pili.
Si
Ya pili, ya pili ngapi? Hauna Roho Mtakatifu?
Maandiko yanasema ukiwa na Roho Mtakatifu maandiko haiwezi kupita.
Nasema hivi, na nafikiria
Leta haya niangalie, wewe ongea nikupatie haya. Usijaribu hapa kunimiminia maji baridi.
mada ilikuwa ni Pasaka, tumemaliza.
Ndio.
Na dokta alitumalizia. Sasa dokta akaleta nyingine tena, Yesu ni Mungu. Labda mimi ili kumaliza mada tu hapa, Sheikh Yusufu.
Mada gani?
Dokta, nataka uangalie ile kamera.
Naam, nakusikia. Naam.
Utupatie pahali Yesu anasema mimi ni Mungu.
Naam.
Au Mariamu anasema huyu mtoto wangu ni Mungu. Katika Yohana, Mathayo, Marko na Luka.
Anajitambulisha yeye mwenyewe.
Anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu. Angalia pale.
Si Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno
Yohana 1:1.
Acha tusome, Soma.
alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio, si ndio hii hapa kitu.
Yohana 1:1.
Andiko kwa kichwa, lakini tusome tu kwa manufaa ya watu labda kusikia.
Tena tu pole pole, taratibu.
Ikisema hivyo mimi naenda kwa Mesaya huko.
Taratibu, wewe huwezi hata malaika shuki hapa akalie microphone utatoroka tu bado kwa msikiti.
Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Naam. Sasa hapo mwanzo ni kabla ya kila kitu. Na kwanza ujue hakuna mtu alikuwa kabla ya kila kitu kama Yesu Elohim, hakuna. Sasa tumekubaliana hapo kwanza.
Kwanza hapa haingii akilini askofu.
Aliyekuwa kabla ya kila kitu ni Maulana peke yake.
Askofu, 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 andiko imesema
Ngoja subiri kidogo.
Wacha explain alafu nitakupatia kama.
Subiri kwanza. Mbona unawika juu nimetoa shindano na nimefinya tu maji hivi hata sijakudunga.
hapa ni moshi tupu. Hii ni moshi tupu.
Hii ametoa kama ushahidi.
Na ni moshi tupu.
Ametoa hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Moja. Kwanza tukubaliane kwanza chochote kilichokuwa kabla ya kila kitu ni Maulana. Tumekubaliana. Sasa endelea.
Naye yani neno itangulie kabla mzungumzaji.
Mzungumzaji
Naye neno
Neno ni jina, ni cheo nyingine ya Mwokozi.
utatupatia andiko.
Nini hiyo?
Hiyo andiko nasema ni cheo kingine.
Si ni yeye?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Na huu neno anasema ni Mwokozi Yeshua Mashia.
Naam. Ni yeye ndio neno.
Alikuwa
Petro anasema wewe ndiye neno ya uzima. Twende wapi?
Yesu huyu ambaye kwamba ni Mungu, ambaye kwamba ni Mungu.
Yeye ndio neno, yeye anaitwa neno. Anaitwa neno.
Aseme Yesu ni huyo neno ni Mungu ambaye kwamba ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno Yesu, naye neno Yesu Mungu alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Elohim, ni yeye bado.
Yesu Mungu alikuwa kwa Mungu.
Ni yeye Elohim.
Mungu gani?
Ni yani neno ukisoma Mwanzo moja, Mwanzo sasa, Mwanzo moja nasema naye Elohim akasema. Sasa hiyo word ikitoka ina create kitu.
Hebu kidogo. Narudia vile ameweka.
ameileta kabisa.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, akasema neno ni Elohim Yeshua Mungu.
Naam.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno Mungu Yesu, naye neno Mungu Yesu alikuwa kwa Mungu. Tafsiri.
Sasa hiyo kwa Mungu unaelewa ni nini? Katika enzi ya Mungu ndio nakupatia.
Andiko vile nasema.
Sina hiyo ni tafsiri. Wacha kung'ang'ana tafsiri.
Na andiko si ndio umetoa?
Sasa unasikia unacheka tena.
Unasema tafsiri na umetoa.
Hivyo niseme kwa Kiebrania.
Na umetoa.
Bereshit bara.
Utatoa niko na
Wacha niseme kwa Kiebrania. Si weka kamera hapa, Waibrania wako hii Kenya, waseme kama nimesema vitu zangu. Barashit bara. Et Elohim. Haaretz. Et Vashamaim. Vashamaim, I mean, va uvaaret tohu vavohu. Va uvaaret tohu vavohu. Sasa nimeisema kwa Kiebrania.
Lakini umechanganya wakati umeingia katika Mwanzo 1:1, imesema hapo mwanzo Mungu.
Sijachanganya?
So mwanzo wa Musa ni Mungu, sawa?
Ndio nasema mwanzo ni Elohim.
But mwanzo wa Yohana ni neno. How can a word, yani neno linawezaje kumtangulia mnenaji, Bwana Askofu?
Nimekuwekea rahisi na wewe hutaki kushika.
Ili andiko linaleta shida.
Nimekupatia Mwanzo 1:1, Breshit bara Elohim.
Iko sawa?
Unasikia?
Mwanzo 1:1 sina shida.
Kwa hivyo sasa hapo nani ametajwa? Elohim.
Hapo mwanzo kulikuwa hapo mwanzo Mungu. So mwanzo ni Elohim.
Kwa hivyo mwanzo ni Elohim.
But according to John chapter 1 verse 1, mwanzo ni neno, tamko. How can a word, yani neno litatanguliaje mnenaji, Bwana Askofu?
Ndio wanafunzi kila mara wakisema kwa neno lako tutashusha nyavu. Neno ina nguvu yake na neno ni Elohim bado.
Kumbe neno ni tamko la nani?
Ni Elohim bado, bado hiyo neno bado ni Elohim mwenyewe.
Linatoka kwenye mdomo, kinywa cha nani?
Unajua kuna mahali andiko inasema kwa Zaburi ya kwamba ameliinua neno lake juu ya jina lake. Kwa hivyo neno bado ni yeye tu.
Kidogo. Hebu tazama hiyo kamera. Neno bila mnenaji inaweza kupatikana?
Ndio?
Neno bila mnenaji.
Katika wastani ya mwanadamu ndio utasema kwamba neno bila mnenaji haiwezi patikana.
So kiroho ndio inapatikana.
Lakini kiroho neno ina exist katika level ambazo
Tukiingia kiroho kila kitu inakuwa moshi.
unajua shida yenu ni hii.
Kwa hiyo
Shida yenu ni hii.
Tukienda kiroho inakuwa moshi kabisa.
Haiwezi kuwa moshi. Shida yenu ni hii. Huyu Allah wenyu mmemtrace, mnajua kila kitu yake. Hiyo ndio shida yenu.
Hapana, kidogo.
Nyinyi mmejua Allah na vitu zake zote.
Yusuf, nafikiria
Sasa Elohim hajulikani na kila kitu yake. He's a mystery.
andiko umetoa mwenyewe.
Hauwezi weka Elohim hapa kwa kanzu, atuko na Elohim hapa kwa kanzu, unamtoa wapi?
Andiko umetoa mwenyewe. Andiko umetoa mwenyewe, mtumishi.
Naam.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno Mungu Yesu. Naye neno Mungu Yesu alikuwa kwa Mungu. Wangapi?
Si wawili.
Sasa ndio andiko.
Anaposema kwa Mungu, kwa neno kwa Mungu, si usikie Kiswahili, Kiswahili kwa safi.
Hebu soma hapo, hebu soma. Hebu haya soma, soma.
Si alikuwa hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo neno nani? Neno ni nani?
Naye neno ndio hii nasoma. Situlie, mbona unawika wika juu ya kiti?
Mungu Yesu. Sasa vile umesema.
Si ndio nasema hapa kidogo.
Ehe.
Neno mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Elohim. Naye neno alikuwa. Unasikia hiyo?
Elohim.
Hiyo neno alikuwa ni Elohim.
Kwa Mungu.
Haijabadilika chochote. Si kwa Mungu inasema alikuwa. Wewe unaongeza mambo zako.
Alikuwa wapi?
Unasikia hiyo?
Alikuwa
Na nimekupatia tumalizie kwanza moja, tumalizie moja.
malizia,
Moja nasema naye neno kwanza tu, mbona unaruka hiyo?
alikuwa kwa
Wacha
hapana, andiko inasema hivi,
Mbona unaruka hii moja?
hebu tu
Gerishon, hebu kuwa mwalimu mwenye stadi na mwenye upeo.
Wewe una haraka ya kwenda verse 2.
Angalia, inasema hivi, nikisema hivi, naye Yahya pole pole, naye Yahya, andiko umetoa,
Verse 2 ninakuja. Ninaenda verse 2. Naenda verse 2. Naenda verse 2. Lakini kwanza tukubaliane verse 1. Tumalizane na verse 1 kwanza,
alikuwa kwa Yahya.
tumalizie.
alafu tuende verse 2.
Haya, tumalizie.
Tumalizie verse 1.
Ehe.
Naye neno alikuwa ni Elohim.
Ehe. Malizia.
Umesikika hiyo?
Ehe.
Haya, verse 2 sasa. Hii ambayo unang'ang'ania.
Ehe, hapo.
Hii umejifungia nyororo, umekatalia.
Hapo, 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 hapo.
Piga ua.
Hapo, hapo.
Umekatalia hapo. Haya, twende hapo sasa.
Hapo, hapo. Nataka utafsiria hapo.
Nasema hivi.
Ehe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Elohim.
Aha. Na mgani huyo?
Umeelewa?
Alikuwa kwa Elohim upi?
Si huyu neno, kwa nini nyingine?
Alikuwa kwa nani?
Neno ambaye kwamba ni Mungu.
Ambaye ni Elohim bado.
Alikuwa kwa Elohim
Alikuwa kwa
Alikuwa kwa enzi yake.
upi?
Ah.
Ndio hiyo.
Alafu
Unatafsiri kiroho sasa.
Si kiroho.
angalia mwenyekiti.
Naam.
Tena hili haimake sense. Tukimpeleka kwa Kiswahili cha kueleweka, japokuwa yetu ni ya pale pale tumetoka Nyeri. Ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwako na kiti.
Naam.
Nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Fundi atakuwa nani?
Aingi. Hakuna.
Hiyo ni mambo yako.
Askofu.
Hiyo ni moshi yako ya madrasa.
Ni kama hiyo, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hiyo ni moshi yako ya madrasa umeleta.
Nafikiria.
Inaungana tu.
Lakini
Amna, hii ni madrasa ya Nyeri umeleta.
Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 14:34.
hiyo andiko aliyetoa wasikilizaji wetu, andiko aliyetoa mtumishi, hii andiko inasema huyu Mungu alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu gani?
Sasa badala ya tutafsiria hapa ameanza kurudi kwa mambo ya kiroho, alikuwa kwa enzi yake. Hakuna andiko inasema enzi yake. Hii andiko totally confused.
Kwa sababu uelewi. Kwa sababu uelewi.
Inachanganya na inakuchanganya wewe pia.
Na ndio nimesema hicho kiti kilikuwa kwa seremala na hicho kiti kilikuwa seremala.
Haijachanganya. Hiyo ni mambo moshi yako ya madrasa. Kiti gani?
14:34 Wakorintho wa kwanza inatuambia tutumie akili kama ipasavyo.
Kiti gani ilikuwa kwa seremala? Kiti gani ilikuwa kwa seremala?
Ndivyo hivyo, na kiti kilikuwa seremala.
Kwani Allah anaposema bismillahi, yeye naye anashukuru nani kama yeye ni Allah? Unaweza jibu hiyo?
Aishukuru.
Sio kushukuru.
Aishukuru.
Naiuliza huyu Allah katika Qur'an amesema bismillahi, yeye naye anashukuru nani?
Hiyo tunaanza kwa jina la Mungu.
Kama yeye ni Allah, mbona anasema bismillahi? Bismillahi ni ya wanadamu, yeye anasema bismillahi kama nani? Anashukuru nani na yeye ndio Allah? Wewe usijibu hiyo.
Anatuambia tuanze kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hebu hiyo andiko, unajua Yusuf kuna andiko pole pole, kuna andiko alitoa alafu tukawa tumesusia kusoma hii andiko ya Sheikh Yusuf.
Wewe usijibu hiyo.
Tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza akisema, mwalimu mwema.
Fanya nini?
Mwalimu ni nani?
Rabinu.
Mwalimu huyo ambaye kwamba ni nani?
Rabi. Rabi ni Yeshua Mesaya.
Mwalimu.
Ambaye mmekuwa mmemnyang'anya cheo. Unasema ati mwalimu mkuu ni Muhammad, si ndio hiyo?
Mwalimu kidogo. Mwalimu sio?
Mwalimu mwema.
Oh, Mungu ni mwalimu.
Kabisa, rabinu wetu.
Oh. Alikuwa na nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Usiue, sana ananifundisha. Usiibe, ananifundisha. Yaani Allah si mwalimu.
Yesu, wacha tumalize andiko, wacha
Amalize
Hebu subiri
tumalize andiko,
andiko.
kwanza.
wacha tumalize andiko, wacha tumalize andiko, wacha tumalize andiko, wacha tumalize andiko.
Kuna maji unamwaga mahali hapa, kuna maji, subiri kidogo. Allah si mwalimu.
Andiko ya Biblia inasoma.
Allah si mwalimu.
Hata una heshima na Biblia yako. Inasema hivi 16. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Unaniita mwema
Hakuna aliye mwema ila moja, naye ndiye Mungu.
ila Mungu.
Shika utafsirie watu.
Hiyo ni
Angalia kamera huko.
18 18 utafsirie watu.
tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza.
Ehe.
Neno mkubwa itumiki. Kuna mtu mkubwa, neno hiyo yeye ametafsiri vibaya. Ni mtu tu wa cheo, mtu wa cheo.
Hiyo tafsiri kwa ni tafsiri
So hiyo Biblia
Ni tafsiri hiyo.
mbaya kwa Biblia.
tufute.
Sasa unaona unang'ang'ania vivumbi.
Sawa baba.
Sasa ndakuacha tu na vumbi ung'ang'anie.
Alafu yake iko wapi ile sio vumbi?
Mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Unajua context ile Masihi anamjibu nayo. Context ile Masihi anamjibu nayo ni ile context huyu mtu amemapproach nayo.
Ehe.
Okay?
Ehe, anamjibu je?
Kwa hivyo anaongea kwa level ya mwanadamu.
Anamjibu.
Ya kwamba hii ambayo nyinyi mko nayo na Masihi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa anamapproach kama yeye ni mwanadamu, anamuuliza mwalimu, kwa amtambui kama Elohim, anamtambua kama mwalimu wa wanadamu.
Ehe. Tumalizie.
Miongoni mwa wanadamu.
Na yeye mwenyewe si anajitambua kama mwalimu.
Kidogo tu, kidogo tu. Sasa anamuuliza ya kwamba tufanye nini turithi uzima wa milele? Ndiye anamjibu kwanza, anamwambia katika hiyo mawazo yako ya dunia hii ya mwanadamu, ya wanadamu, kwanza mwanadamu hakuna aliye mwema.
Malizi, anamjibu nini? Anamjibu.
Si kwamba Yeshua ni mwanadamu ama tunamshusha kwa level ya mwanadamu, lakini alimapproach kama mwanadamu. Umenielewa pale?
Malizia.
Mimi leo nitabomoa, nitamfanya
Sasa anaendelea anasema 19,
Kidogo.
mwanadamu 100 kwa 100.
Yeshua akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ndiye Elohim. Wazijua amri. Niendelea ama niachie hapo?
Hapo kutosha.
Hakuna aliye mwema ila,
Hakuna aliye mwema ila Elohim.
hakuna aliye mwema ila, anamfundisha ule kuwa kuna nani?
Elohim. Naam. Kuna Elohim.
Mungu ambaye kwamba ni wangu na wako na wa Yesu.
Naam. Hapana, usiweke Yesu hapo, unalazimisha sasa.
Sasa nafikiria point ya mwisho tutamalizia hii ili tutamatishe kipindi yetu. Tutamalizia je, vitabu agano hiyo ya kale ambayo kwamba Wakristo wameiweka na agano jipya. Je, kuanzia Musa, Daudi, je, Mwenyezi Mungu anakuwa na jinsia mbili, anakuwa na pati ya binadamu full 100% na Mungu full?
Mungu si kinyonga bana.
Sasa tupasue hapa, ndio naona hapa ndio askofu anajifichia, ndio pori.
Kijifichi.
Ni sawa na mtu amekwenda kujificha kwa mti ya nini, njugu, na mgongo wote uko nje.
Anajificha na mkono. Anajificha na mkono na mwili wote uko nje.
Sasa hebu tupasue hapa, dakika 3 nakupatia.
Naam. Naam.
Ati alikuwa asilimia 100 Mungu na 100% binadamu. Alafu nitampa na Sheikh Yusuf dakika 3. Dakika 3 sizidishi, naanza 1 mpaka 3. Tueleze anakuwaje 100% binadamu na 100% Mungu.
Elohim wetu. Elohim wetu hana kipimo. Hiyo ni moja. Elohim wetu haturuhusiwi kamwe kwa viwango vyovyote kumuuliza swali yoyote. Afanyapo lolote, afanyapo chochote, afanyikapo chochote, haturuhusiwi kumuuliza wala kumwekea limit. Kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekewa limit na Waislamu. Hawezi kuja kutembea duniani na yeye ndiye ameumba hii dunia. Kama Allah ndiye ameumba dunia, ati hawezi kutembea duniani. Akitembea duniani hata kwa yeye ni Allah. Sasa wamemwekea limit hawa Elohim, huyo Mungu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mwenye rehema zote. Sisi kwa imani yetu, hata sahii Elohim ashuke hapa aseme amekuja Nairobi, tutaamini ameshuka na amekuja. Hapa ni kwake, nani anamzuia?
Subhanallah. Inna lillahi.
Hapa ni kwake, hakuna ina lillahi. Ina lillahi ni hii yenyu mmemwekea Allah hawezi tembea duniani. Kwa hiyo ndio wajue Yeshua ni Elohim. Kama ametumia hata akipitia kwa mandizi achomoke atome asatokee kwa mandizi, sisi tutaamini ni yeye, kwa sababu hatuna kipimo kwake kwa chochote au lolote.
Huo ni ushuhuda.
Lakini ukianza kuleta akili yako hii, akili hii nawazaga mambo ya wanawake, hatunataka kupima nayo Elohim na akili hii yako hii ya kupora watu isili, ama hii akili yako hii ndogo hii akili imefinyika na gonjeka, unataka upambanue nayo aliyekuumba. Uwezi, unaweza kumwelewa kwa kiasi. Kwa hivyo sisi kwa akili yetu haturuhusiwi kumwekea viwango, ati hawezi kuwa hii, hawezi fanya hivi, sijui hawezi fanya nini, sijui hawezi. Elohim kama Allah anaongea, anaongea na nini? Si anaongea na mdomo ama aliongea na nini? Allah akiongea anaongea na nini? Ama anaongea na masikio? Allah anaongea kitumia nini? Si mdomo ile ameumba, ni sisi ametupatia mdomo tuongee. Yeye pia anaongea. Na ndiposa anamwambia Muhammad katika sema, aseme na nini? Si anasema na mdomo ile amempatia. Naye huyu Allah ambaye anaongea katika enzi yake, anapoongea, anapotamka maneno, ama atakapotamka maneno siku ya jana ama siku ya mwisho, atatamka akitumia nini? Masikio ama atatumia mdomo? Si atatumia kinywa chake ambayo hatujui na kaaje, hatujui na kaaje, lakini atatamka maneno kwa level yake. Kwa hivyo Elohim hana kipimo, hana kiwango. Ndiposa Yeshua ni Elohim, maana hatumwekei kiwango wala hatumwekei vipimo.
Nafikiria huyo ndio dokta, alafu punguze makali ya mapovu. Makali ya mapovu. Nafikiria Allah kwanza ni elimu nyingine tofauti. Mimi nitaisawazisha tu kama mwenyekiti, alafu nitakupatia ustadhi utuweke sawa hapa kwa binadamu. Hajagusia huko kuwa anakuaje 100%, anakuaje 100% hivi.
Nimegusia, nimesema hana kipimo.
Allah wetu kwanza ni laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wote. Eti alituumba kwa mfano wake, hana mfano.
Ya pili, Mwenyezi Mungu yuko karibu na mimi, pole pole, yuko karibu na mimi, yuko natoa ushahidi, imerekodiwa.
Yaani hala kwamba hebu rudia hapo tena. Hebu rudia hapo tena kwanza. Rudia hapo kwanza hiyo ya kwanza.
Mwenyezi Mungu hana mfano yoyote na, yani hana mfano, hafanani na chochote. Vile ati alituumba na mfano wake, alituumba na mfano wake, aliwaumba pole kidogo, aliwaumba na mfano wake, kwa sababu 9 ukisoma kitabu cha Kutoka, Musa mwenyewe anakanusha, asema hakuna mfano wa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe umejulia wapi hiyo? Hiyo umejulia wapi?
Manabii walikanusha Mungu hana mfano. Na leo ukisema umeumbwa na mfano wa Mungu, Mungu ameumba watu kwa type nyingi. Kuna Wachina, kuna
Askofu ni mweusi, mimi kidogo mweupe mweupe kidogo, wewe una madevu mingi.
weupe, kuna wekundu, mimi mandevu meusi
Sasa kati ya askofu wewe na mimi, nani anafanana na Mungu?
Anaposema
Hakuna mfano bana.
kidogo, ndio pole pole kidogo kidogo kidogo.
mfano, nyinyi Waislamu msemaje kwamba Allah anaona, anaona na nini?
Hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kidogo kidogo anaona, anasikia, anashika.
Anaona ama aoni? Ni kipofu. Alafu
Anaposema anashika, tuelewe anashika kwa kudra yake, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa
Uwezo sio
si pia Elohim
sababu pole pole pole
mikono
anaona kwa uwezo wake, si macho hii yangu ya damu.
alitahiriwa
You know?
ya Yesu alishika ya samaki na mkono akala.
na akachapa kofi akalia. Hii kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kama hii.
Hii ni vipimo zenyu. Hii ni vipimo zenyu. Mna limit Allah.
Ya pili, Allah, unapokuja na ilmu unataka kumjua Allah, umefika kwa walimu, dokta.
Haya ni walimu wamepungukiwa.
Umefika kwa walimu, ukitaka kumjua Allah usipite kwa mlango wa kukashifu. Utakuweka kwa stage ya wale wa Kristo. Utaanza kukuweka kwa wale wa Kristo, wale walokole wa kukashifu kashifu. Wewe kuja kama msomi useme nataka kumjua Allah. Mwenyezi Mola wetu ako karibu na mimi hapa saa hii, min hablil warid. Ako karibu na mimi zaidi ya vile hii mshipa yangu ya hii mshipa wa moyo. Yuko karibu na mimi Mwenyezi Mungu.
Hiyo yote tunayo.
Pole pole Mwenyezi Mungu yuko karibu na mimi. Na mkiwa wawili watatu, kama mko wawili kwa jambo la Mwenyezi Mungu, watatu wenu ni Allah.
Anakuwa watatu.
Wewe ukitaka kujua Allah usikashifu.
Hii ni verse yetu umetuibia. Hii ni verse umetuibia.
Tumewaibia.
Maandiko yanasema mahali wawili watakuwa, Yeshua yuko. Sasa hii mmetupora hiyo verse.
Ustadh Yusuf, eti 100% binadamu, 100%.
Mimi kwanza hiyo moshi yote nataka niifute na Yakobo 1:17.
Wacha tusome
Yakobo isomwe, Yakobo 1:17 muhimu sana. Mungu hawezi kuwa kinyonga ati leo ni wa green, kesho ni wa white, anabadilika badilika, ni Mungu leo, kesho ni binadamu.
Wewe usimwekee kipimo.
Hiyo sio kazi ya Mungu. Vipimo anaweka mwenyewe.
Usimwekee
1:17.
Yakobo 1:17.
kipimo.
Alafu wewe mzuri, yani dokta anazungumza
Ile yake ni nini?
ushuhuda, wewe unatoa andiko.
Ushuhuda, andiko hili.
Ushuhuda gani jamani mwenyekiti?
Yakobo 1:17.
Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga.
Aha. Aha, utoka. Aha. Aha. Aha.
Kwake Mungu hakuna kubadilika kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Aha. Aha. Kwa hivyo Mungu hana sifa ya kubadilika badilika, akisema hivi tena anarudi anasema vingine, ama kubadilika badilika. Mungu si kigeugeu, si wa kujibadilisha, leo ni mwanadamu, kesho sijui ni hivi.
Asi hivyo unapotosha context.
Mungu sio. Tulia, tulia nikupatie.
Unapotosha context.
Kidogo,
Ninaposema dakika zangu tatu
Kubadilika badilika ina maana, kubadilika badilika mwenyekiti wangu ina maana kwa kile amesema, si
kidogo. Naam, naam.
na nimetangulia kusema hivyo.
kwa mfano wake.
Wacha malize alafu tarudi kwako. Tutakupatia muda.
Pili
Naona unamwekea security sana.
Hapana, unaona vile ulikuwa unazungumzia Allah. Sisi tulinyamaza. Hiyo ndio Uislamu.
Api mumewika.
Na Allah Mola wetu tunampenda zaidi ya yote. Lakini tumekupatia kwa sababu hii ni misconception of non-Muslim about Islam. Tunajua ni sitofahamu uko nayo lidha ya Uislamu. Tukacha uongee, alafu tukaweka sawa. Na yeye acha aongee, ametoa ushahidi. Hiyo andiko tutatuambia kama ni ya kweli ama ni ya uongo ama ifutwe.
atapata nafasi yake, atulie, apate shindano tena.
Ehe. Naam.
Alitamka akasema Yesu hawezi kuchukuliwa kama mwanadamu tu. Pili ni kwamba Yesu ni mwanadamu 100 kwa 100. Timotheo wa kwanza 2:5. Haiwezekani hata awe Mungu. 2:5 Timotheo wa kwanza. Mimi sitoi ushuhuda, sileti moshi hapa, natoa andiko. 2:5.
Timotheo 2:5 inasema hivi kwenye kuandika kwa wale wanaandika na kusoma, inasema
Andiko nzuri sana, safi sana hiyo. Alafu Bishop Askofu Ligeoba hilo andiko leo atutafsirie. Akilitafsiri hili andiko vile lilivyo, mimi nakuwa Mesaya. Soma andiko.
Hauwezi.
Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja
Wa kwanza. Kwa sababu Mungu kwanza hakuna wawili, ni ule ule mmoja.
na mpatanishi
The intercessor ama mediator
mediator Kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mpatanishi kwa watu na Mungu. Tena yeye mwenyewe anaitwa mwanadamu. Namuuliza nikimalizia muda wangu, unakubali wewe ni mwanadamu Yesu? Twende katika kitabu 8:40 Yohana.
Alafu unajua sasa Yesu akisema ndio, unajua mwalimu atakuwa hapa muongo.
Tutafuata Yesu, tutafuata Yeshua.
Amashia.
Nasikia anaitwa Yeshua Amashia, sijui Mashia.
Nasema hivi 8:40 kitabu cha Yohana, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Aha. Yesu anakiri, ye anatafuta kuuliwa, yeye mtu.
ambaye nimewaambia iliyo kweli kwa Mungu.
Ehe. Niliyosikia. Kwa hivyo Yesu anasema kweli ambayo amesikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe Yesu anasikia, anasema, na yeye ni nani? Ni mtu. Nikimaliza muda wangu kabisa, tumuulize Mungu, wewe Mungu ni mtu kama Yesu?
Naam.
23:19 Hesabu.
Kitabu cha
Ananiangalia askofu kama ni mimi nilifanya kuwa mmesaya.
Sikiliza.
inasema hivi, kitabu cha Hesabu
23:19.
23:19 inasema kwa wale wenye kupenda kuandika na kusoma, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu wala Kwa hivyo Mungu hana sifa ya utu, hana sifa ya ubinadamu. Yesu anasema yeye ni binadamu.
Alafu Yusufu nachokoza, hebu kidogo, hebu Gerishon, doctor, tutafsirie andiko inasema nini?
Na
Mungu sio mtu.
Sasa huyu haelewi.
Hebu tafsirie, tafsirie kiroho.
Haelewi.
Bana, tafsirie kiroho bana, elewe.
Si kiroho, si kiroho. Elohim si mtu aseme uongo.
Naam.
Sasa anaposema Elohim si mtu aseme uongo, yuko katika muktadha wa kuzungumza, ya mazungumzo.
Naam. Naam.
Wanadamu akizungumziana huwa na tabia ya kusema uongo.
Naam.
Lakini hajasema ati si mwanadamu vile huyu anataka kuiweka. Ako kwa muktadha wa kuelezea katika gumzo za wanadamu, katika ahadi za wanadamu wanapoishi duniani, wao husemeana uongo. Wao uongopeana. Sasa Elohim anasema mimi nikisema nanyi siko kwa hiyo muktadha ya kuwababaishia. Umesikia ala anababaishiaga pia saa nyingine.
Askofu we
Hebu kidogo.
Ala ubabaishia.
msomi, unataka kufanya Mungu kuwa binadamu, atakuwa kabila gani? Mungu atakuwa Mjaluo, Mkisii, Mchaina?
Hajasema ni wa kabila yote ati yeye ni wa.
Anamfanya mwanadamu awe kabila gani?
Nimesema ana mfano, usiharibie pale, nimeambiwa nielezee hii.
Atueleze.
Wala si mwanadamu ajute.
Naam.
Mwanadamu husema kitu akiona madhara yake. Kwa mfano wale watu sasa waliua Sharon, sasa hivi pengine wanajuta. Unaona? Kwa hivyo hawakuwa uhakika ya kusimama na hiyo jambo mpaka mwisho. Sasa hivi wanajuta mali wako. Wanatafutwa, wale washashikwa wameshikwa, wale hawajashikwa wanajuta. Imewakatisia mambo mengi. Kwa hivyo wanasema singefanya hiyo. Sasa katika muktadha wa kufanya mambo, Elohim ajuti. Akifanya, amefanya na nivyo, hata juta.
Hana sifa ya nani?
Kidogo.
Kidogo tu namalizia hii ya tatu.
Malizia, malizia.
Mbona unaruka ruka?
Malizia, malizia, malizia. Malizia.
Iwapo amesema, si unasikia? Sasa muktadha ilikuwa ni iwapo amesema, haikuwa kwamba tie si mwanadamu.
Ikiwa wewe unataka kuileta ni mwanadamu, ni kabila gani? Ni Mkisii, Mgiriama, Mkikuyu, Mjaluo, Mungu ni kabila gani?
Yeye ni wa kabila zote.
Tamatisha, angalia Gerishon.
Yeye ni wa kabila zote kwa sababu kabila lugha zote zinatoka kwake.
Andiko. Oh.
Kwa hivyo nitakuwa sahihi kimaandiko nikisema yeye ni wa kabila zote. Zaburi nasema yeye ni wa kabila zote. Inasema hivyo Zaburi.
Kwa
Msitubabaishie hapa.
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabila zote.
huyu Myahudi
Yeah.
Na mbona Yesu akawa Mwisraeli? Mbona hata hajui Kikuyu?
Kwa sababu kuna order. Yeye anajiita Elohim wa order.
oda kutoka kwa nani?
Yaani yeye si author wa confusion.
Hebu kidogo. Kuna oda.
Kuna order.
Kuna oda.
Amepewa oda.
Unajua kwa mfano saa hii kuna saa hii, unajua saa hii kama kuna siku jamaa yetu moja uvae.
Si order ile ya jeshi, mpangilio. Anafanya vitu mpangilio. Ama nitoe kanzu nikupatie. Nikupatie taliti, nitoe nikupatie.
Ni hivi wasikilizaji wetu wapendwa mnaotizama kipindi, huyu Sheikh Yusuf katoa andiko zote ya kukanusha Yesu sio Mungu kwa mujibu wa Biblia yote.
Nipatie nikuwe askofu.
Mnapewa andiko moja tu, mtapewa moja, mtapewa andiko.
Unampendelea, unampendelea.
Mimi sipendelei huku, kaongea muda mchache sana huku ndio nakupatia muda utafsiri uweke sawa. Unajua wewe ile ushuhuda na kuegeza egeza, basi
Ako na ushuhuda mingi.
Ama nitoe taliti nikupatie.
hapa usivae. Tupe andiko moja, Yesu anasema mimi ni Mungu.
Nilishamalizana na wewe yana moja.
Tumali
Nilishamalizana na wewe.
Yohana 1:1, that is a statement.
Nilishamalizana na wewe.
Hiyo ni statement.
Hiyo inakanusha
Reported speech.
Inakanusha kulingana na akili yenu, kipimo ya akili mawazo yenu.
alikuwa kwa Mungu.
Kulingana na kipimo ya mawazo yenu.
Andiko.
Si andiko ndio nimekupatia. Yohana, wasikilizaji, watazamaji, nimempatia bwana mwenyekiti Habibu Ibn Sharaf andiko Yohana 1:1.
Alikuwa kwa Mungu.
Hiyo nimemzika nayo daima dawama kwamba Elohim ni Elohim, Yeshua ni Elohim.
Andiko alilonipatia Gerishon anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hii ndio ushahidi nimepewa. Kwa hiyo wasikilizaji, andiko ni Yohana 1:1, naye neno alikuwa
Mungu.
Naye neno yenyewe endelea.
kwa Mungu. Kwa hiyo tumepewa hapa andiko tuliopewa.
Nayo neno yenyewe endelea. Nayo neno yenyewe haijakanusha.
Andiko inakanusha, inatuambia kuna miungu wawili hapa.
Hebu soma hiyo haya basi.
Kuna miungu
Kama tunasoma tuisome sasa. Twende tatu.
Alafu
hapo mwanzo kulikuwa na neno,
Soma tu twende, somea wasikilizaji.
naye neno alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa.
Watazamaji, tunasoma ya Yohana 1:1, 2, 3. Soma.
Nakupa dakika moja
Ninataka uisome hiyo dakika moja.
uwaeleze watu alikuwa kwa Mungu gani?
Soma umalizie, hujasoma. Mbona unakwepa?
Alikuwa kwa Mungu gani?
Mbona unakwepa? Soma.
Ndiyo maana nafikiria tutakuwa tunaharibu muda.
Bwana mwenyekiti. Hausomi.
Nakupa dakika moja
Na hiyo dakika moja nataka uitumie kwa kunisomea.
waeleze watu. Haya.
Nisomee hiyo dakika moja.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aya ya pili. Naam. Naam. Naam.
Kupitia kwake yote ilifanyika.
Naam.
bali pasipokuwa yeye hakukufanyika chochote.
Nika chochote.
Endelea, endelea.
Ndani yake ndipo ulikuwa kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Uzima ule.
Endelea.
nayo nuru yang'aa gizani,
Oh, tuteremke mpaka 13 eh?
Endelea. Siku ya 13, endelea tu hapo, hapo tu 4 5.
Sasa haya.
4.
Tutaendelea ine.
4.
Ine, nisome ine, sio?
Naam.
Inasema ndani yake ndimo ulimoko uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yaangaa gizani, wala giza halikuweza.
na nuru yang'aa gizani alikuweza.
Unasikia amekuchambulia, amekubreakia down mpaka umefikia Yeshua Messiah. Kwa sababu neno anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeshua anasema hivyo.
Aha.
Na hii nuru ndio ile na zero in inarudi mpaka kwa Elohim.
Ukisema tuna break na Yeshua Messiah, naam.
Tulia. Tulia, nimepewa dakika moja na nishafika sekunde 40. Hii nuru hii ukirudi tena nyuma inarudi tu pale kwa Elohim. Amesema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Neno ulimwengu ni giza pia kwa tafsiri za Kiebrania zingine. Neno ulimwengu ni giza, yaani tabia za kidhambi dhambi, mahali kuna dhambi.
Oh. Okay.
Kwa hivyo yeye anapokuja mahali kuna dhambi, yeye ndio hii nuru ya Yohana 1:1.
Sasa kwa sababu uling'ang'ania turudie. 14 nasema naye neno alifanyika mwili.
14 gani?
Alifanyika mwili akakaa kwetu kwa kila nani?
Akakaa kwetu
Wanadamu sisi.
Kwa kila nani?
Wanadamu.
Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
kama wa mwana pekee.
Baba mgani?
Si yeye ndio baba bado?
Na huyu mwana
Na mwana.
Si mwana zini mwana ndio unataka kuiweka tu kufungua pampas.
Ndio hii hapa, ndio hii hapa.
Si mwana wa pampas ile ya huyu.
Utukufu.
mimi namalizia kwa dakika yangu moja na Yohana 17:3
Naam. 17:3.
Wewe unatafuta tu kitu cha kuchafua upate
ambayo
17:3
Yesu anasema nini? Yeshua Masihi anasema nini?
inasema hivi, Yoshua Mashia anasema
Wewe unatafuta tu maji chafu kuja ubwage.
inasema hivi 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu,
Tatu. Yesu ambaye tumesikia ndani yake kulikuwa na uzima. Yesu anatuwekea uzima leo, uko kwa sahani leo, Bwana Askofu. Yesu anasema ukitaka uzima wa milele, huyo Yeshua
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe wa nini? Kwa hivyo uzima wa milele unapatikana kwa kujua Mungu wa pekee wa kweli. Pili, point namba 2,
Unajua ule wa pekee wa kweli ni ashhadu an la ilaha illa Allah, wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
ila Allah. Ili andiko unalikubali Bwana Askofu?
Hebu watafsirie watu,
Andiko sawa.
Hebu tutafsirie hilo hilo,
Gani hiyo tena?
watafsirie watu hiyo 17:3 hiyo nasema hii ni maji chafu.
dakika moja ututafsirie.
Na uzima wa milele ni huu, hai leolam vaed, wakujue wewe Mungu Elohim wa kweli, ani Elohim hai wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma, Yeshua Hamoshiach uliyemtuma.
Alitumwa na nani?
Umeelewa?
Yesu Kristo alitumwa na nani?
Alitumwa na nani?
Si nati kutuma sivyo unaiweka.
Mimi nauliza swali tu.
Si ni neno Biblia inasema, sikiliza, sasa nikusaidie.
Alitumwa na nani? Alitumwa na nani?
Nakupatia jibu.
Naam. Naam, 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 naam.
Mwalimu mwenyekiti amenipatia sekunde kidogo. Ukisoma Kutoka 15 inasema alilituma neno lake na neno lake likawaponya.
Naam.
Huyo neno bado tu ni Yeshua.
Aliyetuma ni nani na lile lililotumwa ni nini? Aliyetumwa ni nani na aliyetuma ni nani?
Alilotuma
Si aliyetuma vile unataka kuiweka ati endo lete maziwa na mkate kama ya baba na mtoto. Hapana, si hivyo.
Sijasema maziwa na mkate. Askofu, usitorokee huko. Maandiko imesema tukitaka uzima wa milele, ina maana askofu huyu uzima hawezi pata. Moshi tupu.
Ninao kabisa, ninao.
Inasema ujue Mungu wa pekee wa kweli, the only true God and Jesus in whom he have sent.
pekee wa kweli.
In whom he has sent.
Yesu ametuma.
Ndio nimesema hiyo neno wewe uielewe, si ni maase. Maase.
Maase hizi ni sasa ndio unaleta moshi.
Sasa nikwambia maase ni nini unaielewa?
Maase ndio nini? Naelewa kwa sababu niko na Biblia hapo.
Si huyu amelia hapa, si hapa mwalimu amelia washahadu an
Maase ni moshi wa kutoroka maandiko. Hii maase ni moshi wa kutoroka maandiko.
La ilaha.
la ilaha illa la. Si amelia hapa hivi. Sasa nitasemaje ni moshi na anafahamu Kiarabu?
Huyu hakulia, ametamka maneno ambayo mimi pia nimeyafahamu. Hii maase ni moshi.
Sasa wewe hujajifunza.
Hebu kidogo. Kidogo. Nafikiria hapa tutafikia kwenye tamati na mjadala kama huu ukiona bana dokta anakuambia, yani ni kama ile tunampatia analeta commentary yake ni kama ile kufanya nini tunasema ni kutia msasa andiko sio hivyo. Kwa hiyo hata unaposikia Yesu ni nabii sio vile anafikiria
Si hivyo vile hiyo si dhana hiyo. Si hivyo.
ati ile ametumwa na Mungu, asiweke hivyo ati ametumwa na Mungu.
Si hiyo. Hiyo ni moshi yake ametokana na madrasa ya Nyeri.
Itabidi tufute hiyo Biblia sasa.
Nafikiria tumefika kwenye tamati, na nyinyi ambao kama mnasikia na mmekaa hapo ndio mnajua wapi panapo kweli na wapi ambapo kwamba mtu ameongopea na wapi mtu amepenyeza na ujanja.
Mbona mko na kuongopea na nielekea mimi? Siongopea ielekee kule.
Hapana, haya sawa, na sehemu iliyoongopea na iliyo sawa, umeona iko sawa. Karibu sana dokta katika kipindi.
Asante sana mwalimu.
Sheikh Yusuf, ujue hapo nabii na mtume, wewe usiweke vile unataka wewe.
Naam. Hiyo yote ni moshi mimi nimesema.
Na nafikiri nikimalizia mapointi ya dokta mlielewa. Anasema kweli Mungu alitairiwa, alifungwa nguo. Yote hii haina shida, wala isilete shida kwenu kwa akili yenu.
Haina shida. Haisiwasumbui Waislamu.
Isiwasumbue na nyinyi pia.
Mungu ana mfano na ikusisubue.
Isiwasumbue na nyinyi pia. Kwa mpaka hapa tunasema inshallah wale mnaosikiza, wewe angalia pale kuna ukweli. Kama ni Mkristo, ni Muislamu, unaweza kuuliza swali yote, comment, kuuliza mwalimu, nimependa hii, nimeona hii, nataka nijue zaidi. Huko mlango wetu uko maftuh.
Wazi.
Masaa 24 tuko wazi, tuko tayari kujibu na kukuelekeza inshallah. Dokta watu wengi wanamuulizia, oh tunampenda, tunataka kusikia. Oh mkitaka kujiunga na dokta, mje muamini kama yeye vile Mungu atairiwa na anavaa alifanya hivi.
Chafua tu hewa.
Hapana, sio hewa.
Chafua tu hewa.
Yaani mkitaka kuamini, wa believe. Waje waamini, na pia waamini kuwa Elohim sio mtu wa dini. Sio mtu wa dini kabisa.
Kabisa kabisa.
Umeona? Mje muamini hivyo tu. Kwa hiyo hata kama utajiunga na dokta, hautakwenda kuingishwa kwa dini. Ni imani, sio? Hakuna mambo ya dini hapo.
Naam.
Na hii mambo sijui ya kufuata Biblia, hamtafuata Biblia. Tutatupa
Ai, sijasema hiyo.
Tafsiri hizi.
hii tafsiri hii ya Catholic.
Sijasema hivyo, mbona unachafua hewa?
Nikimalizia sasa kipande, tuwe serious na hapa. Nafikiria mada ya Pasaka. Wasia ya mwisho unawaambia hawa watu wa Good Friday mpaka Easter Monday, unawapatia nasaha gani hawa ambao kwamba wamekita piga ua mpaka kijana wetu pale anachukua kamera,
Nipiga ua.
piga ua moshi.
Amejiagiza tu, sitampatia nafasi tuone kama ana aya, ana aya.
Kwa hiyo unawapatia nasaha gani, wawache ama waendelee?
Usifanye kitu iko kwa aya. So acha ukiona kitu iko kwa aya achana nayo.
Kwa mada
Kando na hayo, hayo ni makufuru, ni kumkosea muumbaji, ni kulikufuru neno kama jinsi ilivyo takatifu, na ni kuleta mambo yako. Na onyo umepewa katika Kumbukumbu la Torati 4:2, Methali 30:4 hadi 6, na pia Mathayo 5:17, 16, I mean 16, 17, 18, 19.
huyu ndio Dr. Gerishon, tunampenda.
Na pia Ufunuo 22 imeonya usiongeze, usipunguze.
Tunampenda kwa sababu yeye yuko wazi kabisa, na anapoona Sehemu ambayo kwamba yani hapendi mambo ya kuzungushana, kufichana, kufichaficha imani, kuwekaeka sijui nilikuwa hapa hii, yeye anapita katikati. Na insha Allah atapita, kuna siku atapata mlango imeandikwa inna dina inda Allahi alislam, na tunamwombea Mwenyezi Mungu.
Amin.
Na Omani tutakwenda na yeye. Usiwe unafaa usikii.
Nasikia tunaingia,
Omani tutafanya nini? Tutakwenda na yeye insha Allah. Mpaka hapa tunasema makana min tawfiqin fa min Allah wa makana min khata'in au nisyanin fa minna wa min ash-shaytan. Yani nasema hiyo kwa tafsiri, yale yote ya sawa yametoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio ametuamrisha tuseme, na yale ambayo kwamba yamepinda jokes matani yametokana na yule muovu, na yale mengine yametokana na Mwenyezi Mungu.
si yule muovu, ni ya mwanadamu tu. Mwanadamu anaruhusiwa pia kutania kidogo.
Nafsi inatania na nafsi yenyewe ikipinda inakuwa ni ovu.
Naam.
Kwa mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shalom.
Alafu unajua nini?
Mbona umechemka hivi?
Insha Allah kama kuna siku moja huyu kijana anasema atakuja.